Wakati anayekushusha chini sio mume, rafiki, jirani, ndugu, baba mzazi. Nikwambie kisa kilichonipata mimi. Nilikuwa nasoma shule, ninakaa kwa dada yangu, binamu yangu, lakini mimi nimesema nimeokoka wakati ule. Nasoma form 1, form 2, form 3. Nimeapa kwa Mungu, nimesema mimi kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili nimefunga. Siku hizo siri. Kumbuka siku zingine Jumatatu na shughuli na mambo ya shule, ikifika Ijumaa nimefunga, Jumamosi nimefunga, Jumapili nimefunga. Siku na kunywa maji tu. Sasa dadangu ananipenda. Ananiambia, kaka, kwa nini hauli? Siku zingine huko shuleni, siku ya kaka, dadangu alikuwa na uwezo. Ile siku ya Ijumaa kuna sikukuu. Kuna sikukuu Juma, yani yeye Jumamosi na Jumapili ni siku za sikukuu ambazo mimi sili. Na kunywa maji, tuna chupa yangu ya maji. Macho yamenitoka mekundu kweli kweli. Yeye alikuwa hajaokoka. Mwaka wa kwanza wa pili, dada akasema anasusia. Kulikuwa na babu yangu wa kumzaa mama, babu mdogo anaitwa Samson. Akaitwa kikao kwamba huyu amesusia kula siku za Ijumaa na Jumamosi. Na dada anajua kwamba nimeokoka. Babu kaja na fimbo yake pale. Hebu kaa hapo. Na wewe kaa hapo. Na yuko kiti moto sasa. Hebu tuambie kwa nini unachusia chakula cha dada yako? Babu, mimi sisusii. Mimi nampenda Yesu. Siku hiyo ya Ijumaa na Jumamosi huwa nimefunga na muomba Mungu. Umesemaje? Sema huwa nimefunga. Anauliza, kwani wewe Muislamu? Kwa sababu najua kwa watu wa dunia ambao hawajui kwamba Wakristo wanafunga, wanajua tu ni Kwaresma. Nikasema mimi sio Muislamu lakini nakuwa nafunga. Anasema mwaka mzima. Manake anauza dada, eti tangu lini? Tangu mwezi wa kwanza mpaka Disemba hii hajala siku hizo. Babu akasema, niangalie mimi, niangalie mimi. Namwangalia hivi. Usipokula na kulani, unaanza kula leo. Ilikuwa Ijumaa. Unaanza kula leo. Leteni chakula. Na mimi nishamwambia Bwana, mimi Bwana nataka kuwa na wewe. Nina muda mfupi. Mimi nataka kukimbia kwa kasi. Hatima yangu ni kubwa. Mimi siwezi kutembea kama wenzangu. Nina mambo mengi ya kufanya, muda haunitoshi. I have no time. Nataka nikimbie kwa kasi kuendea hatima yangu. Watu ukimwona mtu anatembea polepole anakwenda pale. Mimi nakwenda kule na naona nina maisha yako limited, lakini kilichowekwa ndani yangu ili kukitimiza kikubwa, inabidi nikimbie kwa kasi. And that is how it works. Life is limited, but the vision that God has put in you is unlimited. Yaani Mungu ameweka, na kushangaa hata wewe una muda wa kulala. Ni wewe uko wewe tu. Kwa kawaida mtu una, yani kama sina siombi niko nyumbani. Kaambia babu, naomba, naomba. Pawekwa pale wali na nyama ya kuku pale. Babu ananiambia, chukua kijiko. Namwambia babu, naona kuomba. Chukua kijiko. Babu ana kifimbo. Chukua kijiko. Mimi niko mkubwa. Hey, kula. Nabandikwa kiboko cha mgongoni. Sasa hii kazi kweli. Nikatoka pole pole kanisani. Babu akasema nimekulaani. Nikasema laana isiyo na sababu. Mithali 26 mstari wa 2, laana mpaka iwe na sababu. Nimekuibia, nimekupiga, nimekutukana, nimeondoa shamba lako. Hii haina sababu. Laana isiyo na sababu haimpati mtu. Unaona? Sasa huyo ni babu wa ukoo anataka kunipunguzia nguvu. Mimi niko juu, babu yuko kwenye ground minus. Anataka anishushe tushuke hapo chini. Ningekubali hilo, ningefuata lingine. Mimi na wewe kwenye mambo ya Mungu wako usijadili na mtu. Narudia tena, hutazikwa na mtu. Nikupa kisa. Wafalme zamani wakifa walikuwa wanaacha barua kati ya wale watu wa karibu na yeye, azikwe naye mtu mmoja akiwa hai. Na ilikuwa ni heshima kubwa sana kuzikwa na mfalme aliyekufa, wewe unazikwa ukiwa hai. Ukoo wako na heshima kwamba hao unawaona wa babu yao alizikagwa na Mtemi Masanja akiwa hai. Sasa ikatokea mfalme akafariki kwa ghafla, hajaacha barua azikwe na nani, na lazima azikwe na mtu. Na kuonyesha ambavyo mambo binafsi, hata kama baba au mama au mke au mtoto, hayo ni mambo ya kuhusu Mungu, ni yangu ndugu yangu, tukubaliane tu, hayo ni yangu. Kwa sababu unapokata roho, wakisema tukule, tukupe ndizi, hazizuii kukata roho. Tukupe mayai, unakata tu, walete mayai, walete pizza, walete hata kiota chakula ambacho nakipenda sana, uko tu za naona giza jamani, ndio unasonga kukata roho. Niacheni kwenye mambo ya Mungu wangu, ni mimi na Mungu.
Tusijadiliane. Tujadili biashara, tujadili masomo, tujadili kazi. Kwenye habari ya imani yangu ni non negotiable. Kuna kujadili. Sasa mfalme alipofariki wakasema, jamani, sasa kama mnavyojua kuzikwa na mfalme ni heshima. Ajitolee mtu mmoja azikwe na mfalme. Alipatikana. Watu hapana, mimi hapa jamani, hapana jamani. Mimi kwenye waraka wa mfalme mimi sema mimi jamani, hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Wakasema basi waitwe watu wote, viongozi wote. Hapana, ikaitwa mji mzima. Mtu mmoja mwenye hekima akajitokeza akasema, bwana, tutafute unyoya, wakusanyike watu wote, halafu tafute unyoya mwembamba upulizwe uende hewani, alafu yule mtu ambaye unyoya utatua juu yake, huyo ndiye atazikwa na mfalme. Wakakubaliana sawa sawa, ukaleta unyoya. Wamekaa kwenye eneo la wazi kabisa, unyoya mwepesi, ni wengi kama hapa na Ubungo kule. Yule anayepuliza unyoya akaupuliza, ukawa kama unataka kumrudia, akaupuliza na alipoupuliza unyoya ukaenda, ukawa kama unataka kumrudia, akaupuliza ukaenda kama unarudi, akainama ukapita. Lakini unaenda nyuma kwa nyuma, unaelekea kama kwa mwanae na marehemu. Mwanae na marehemu alipouona ukaenda kwa mkewe, mkewe kila mahali mpaka jioni. Unapokaribia unapuliza. Kuna wengine hata unyoya kuwasogelea hawataki, wanapuliza moja kwa moja. Kwa nini? Hakuna mtu angependa azikwe na wewe. Hata kama anakupenda atalia tu, anaingia ndani ya kaburi, akiona ameanza kuvaa mchanga anatoka. Ukifika humu, mambo ya mimi na Mungu wangu, tuacheni wawili. Kwa hiyo wengine wanashushwa chini na marafiki. Unapata marafiki ambao wanakuonyesha kana kwamba namna yako ya kuomba, namna yako ya kumtafuta Mungu, namna yako ya kuimba, namna yako ya kukesha sio sawa sawa. Mchumba kabisa, kwambia bwana baby, hivi kwa kweli sio nzuri, mkesha unaacha. Kwa nini huji? Unajua mchumba ndiye mpata. Uliyempata umepatwa. Hujapata, huyu mtu ni muovu. Anakuteremsha chini mpaka unaacha kuomba, cha kusali, na mpaka engine iliyowekwa ndani na Mungu inazimika kichi. Ukienda kanisani, so haleluya, haleluya, Mungu wangu, haleluya, haleluya, Bwana wa majeshi, na mfyeka shetani, fyeka, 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 ifyeka, fyeka, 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 fyeka. Unaona wenzako wamechangamka, shaka pare tetete, wanasikia raha kama wanaendesha machinery, wanasikia raha yani wewe tu ima Mungu wewe, shindwa, shindwa, toka, toka, punje, punje, chomoka, Pika, noa. Aya, tayari huyu ni kati ya wale wanawali watano ambao taa zao hazina wese. Na bwana harusi ameshafika. Sasa sema Abraham akawa na wasiwasi, mimi ninafariki sasa hivi, lakini mwanangu Isaka ni mdogo, hajaoa bado, ana miaka 14. Nitafanyaje? Akamwita mfanyakazi wake ambaye ni Mdameski, si Myahudi. Akamwambia, Eliezeri, wewe ndio mfanyakazi wangu niliyekuchagua kama protocol manager kwenye estate yangu. Mimi nafariki, lakini mwanangu Isaka huyu, Mungu aliniambia katika Isaka mataifa ya dunia yatabarikiwa. Nina wasiwasi ataoa wapi huyu mwanangu? Na wasiwasi. Ninakuomba njoo hapa nikuapishe. Unaona, anamwapisha kwa habari ya mwanae kupata mke sahihi. Anaapishwa. Wewe unakurupuka tu. Ibrahim baba wa imani mpaka aliapishwa.